Baadhi ya wasichana waliokatisha masomo yao baada ya kupata mimba katika halmashauri ya manispaa ya Iringa mkoani Iringa wamewasihi wenzao ambao bado wako mashuleni kuzingatia masomo na kamwe wasijiingize katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yatawapeleka kupata ujauzito na hatimaye kushindwa kutimiza ndoto zao za baadaye. Wakizungumza na EATV mjini Iringa katika nyakati tofauti, wasichana hao wamesema kuwa wanajutia kitendo cha kujiingiza katika mahusiano ya kimapenzi wakati wakiwa shuleni na kuwapelekea kupata mimba na hatimaye kukatisha masomo, ambapo serikali mkoani Iringa kwa kushirikiana na shirika la SOS wanatekeleza mradi wa kusaidia mabinti waliozaa katika umri mdogo.
Nilikuwa nasoma PCB, physics, kemia na biology. Lakini pale ambapo alifika akaniuliza kipi ambacho unataka usomee, niliwataarifu hata hapo penyewe na matamanio ya kwamba mwanangu ikitokea nikimlea nirudi shuleni, kwa sababu sipendi hata na mdogo wangu sipendi hata apitie pale nilipopitia mimi.
Mimi nilikuwa napenda sana nisome physics and chemia and mathematics. Nilikuwa napenda sana hayo masomo matatu, na lengo kuu lilikuja ni kwamba nije kuwa daktari.
Tunawapa au tunawaambukiza hawa mabinti na elimu chanya kabisa ya malezi ili kuhakikisha watoto wao wanakuwa bila viashiria vya ukatili, lakini pia kwa mujibu wa afya ya uzazi kwamba wanaweza kufanya maamuzi sahihi na watapata taarifa sahihi ili waweze kufanya maamuzi sahihi juu ya afya yao, lakini pia stadi za maisha.
Serikali inafanya kazi na wadau, kwa sababu tukifanya kazi peke yetu inawezekana tusifikie kundi kubwa zaidi ukilinganisha na uhitaji au kundi ambalo lina changamoto.